Rais Yoweri Museveni wa Uganda amekuwa rais wa pili wa Afrika Mashariki kumpa pole mgombea wa urais wa Marekani Donald Trump na rais wa zamani wa nchi hiyo baada ya kunusurika kuuawa kwa risasi Jumamosi wakati akihutubia katika mkutano wa hadhara huko Pennsylvania. Tumeona kwamba jana vile vile Rais William Ruto alimpa pole, pole ambayo hata hivyo Wakenya wameikosoa vikali. Jana vile vile Rais Yoweri Museveni naye pia alichukua fursa hiyo kumpa pole Trump kwa kuandika kwenye mtandao wa kijamii wa X akisema, nimepata taarifa za jaribio la kuuawa kwa Mheshimiwa Donald Trump Jumamosi Julai 13, 2024 wakati wa mkutano wa kampeni huko Butler, Pennsylvania. Kwa niaba ya serikali na watu wa Uganda na kwa niaba yangu binafsi, napenda kutoa pole zetu za dhati na za kutoka moyoni kwa mheshimiwa. Wakati huo huo, ninalaani jaribio hili ovu na la woga la mauaji ambalo liliweka maisha yake na wafuasi wake hatarini. Pia ninatoa pole zangu za dhati kwa familia iliyompoteza mpendwa wao. Kama wapigania uhuru na wapenzi wa amani, tunalaani vurugu za kisiasa kwa sababu zinatishia demokrasia popote zinapojitokeza. Namtakia mheshimiwa na wote waliojeruhiwa uponyaji wa haraka. Mawazo yetu na sala zetu zipo pamoja nao. Maneno mazuri sana haya kutoka kwa rais wa Uganda Yoweri Museveni kwenda kwa Donald Trump. Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za bi mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.